Matamshi ya chuki yanayodaiwa kuwa ya kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale yanazidi kushutumiwa katika sehemu kadhaa humu nchini. Na sasa baadhi ya viongozi wanamtaka Duale afunguliwe mashtaka kiasi cha kutishia kuandikisha ama kuiandikia mahakama ya ICC kumhusu. Sauti inayodaiwa kuwa yake Duale iliitaka jamii ya Wakamba izuiliwe kupiga kura katika eneo la Garissa. Mark Namaswa anatuarifu kwa kina akifungua jamvi la KTN Leo Wikendi.
Kuambia Wakamba wengine tunangojea hii siku ya kura. Bridge kimso hata bridge hamna.
Sauti inayodaiwa kuwa ya Aden Duale ikinukuliwa kwenye mkutano kutaka watu wa jamii ya Akamba wazuiwe kupiga kura maeneo ya Garissa ili kupunguza makali ya chama cha Wiper. Hili likiibua msururu wa shutuma.
We are putting Jubilee on notice. Kama Duale atapelekwa mahakamani, wajue hapa hakuna serikali.
Hii sio matusi, lakini upumbavu ambao unasema ya kwamba watu hawawezi kuishi Garissa, watu Machakos hawawezi kuishi Garissa, na yeye anaishi Nairobi, na Nairobi ni nchi ya Wamasai.
Mnamo Ijumaa, viongozi kutoka maeneo ya Garissa, ngome ya Duale, pia walifika makao makuu ya idara ya upelelezi CID kuhusiana na hali ya mambo huko.
Information we have right now is that two people have been attacked. Two Kenyans from the Kamba tribe have been attacked in Garissa now, so far. And the likelihood of this thing spiraling out of control are very rife.
Hata hivyo, Aden Duale amekana kwamba sauti hii
Unataka kuwa MP, si lazima utumie kura ya kaunti.
ni yake,
And I asked them to produce the venue, the time, the video, the gadget, the person who recorded that purported fake clip.
akiongeza kuwa ni propaganda ya kumharibia jina na mahasidi. Wiki chache zilizopita, Duale pia alinukuliwa akimtisha Jaji George Odunga, na sasa matamshi yake yanadaiwa kuibua kumbukumbu za uhasama baada ya uchaguzi mwaka 2007 2008. Mark Namaswa, KTN News.